Kiume mimi tu.
Wakina mama hoye!
Oh, mama.
Ila mmependeza. Wakina baba hoye! Jamani, tunashukuru kwa ujio wenu, mmeitikia. Yaani mimi mwenyewe nafurahi kidogo na mwemwele, ila sasa mimi sio muongeaji wa kikao hiki.
Hata muonekano tu, muonekano si muongeaji kwa.
Naomba mimi nimkaribishe mratibu wa makabila aweze kujitambulisha, si ndio mama? Karibu.
Wananchi oye! Wananchi oye! Mimi sitakuwa mwongeaji sana. Mimi nitaenda moja kwa moja kwenye tendo lilosababisha tuwe hapa. Hapa tumekuja kwa ajili ya kuratibu baadhi ya makabila tofauti tofauti kujua mila na desturi zao. Naomba nianze kuwaita mmoja mmoja. Mimi naomba nimuite
Ni wawakilishi hao, naitwa wawakilishi.
watakaoweza kuzungumzia mila na desturi za kwao. Kwanza tunataka mtu ajitambulishe yeye ni
Ya kwao ndio makabila.
Wewe
makabila ya kwao,
Watu tunawakilisha kabila zetu.
wawakilishi hapo, yaani wawakilishi wa makabila.
Na majina yetu tumeandika makabila.
wawakilishi wa makabila.
Tupo hapa tumejiandikisha.
Sasa yaani hapo ndani
Sawa, hapa naona, naomba twende tu kwenye mada. Sawa, ili twende, tuko nyuma ya muda.
Sawa.
Kuna mtu anaitwa Okechi Okechi Windochele cha Mjwada.
Sawa.
Huyu anawakilisha kabila la Wajaluo kutoka Mara.
yaani makabila, yaani jina kama dawa ya kienyeji.
Karibu Mr. Okechi Okechi,
Asante, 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 asante Mulatibu,
tunaomba ujitambulishe na pia uelezee mila na desturi za Wajaluo. Karibu sana.
asante ndugu zangu kwa kuja. Mimi nataka nieleze hivi, sisi chimbuko yetu kabisa, sisi alitokea huku,
Sasa ungeanza na utambulisho.
ndio hiyo utambulisho anakuja. Kwa hiyo sisi tulitokea huku Uganda, tukatembea.
Oh, wewe wewe
Nipe fursa bana, hii ni nafasi yangu.
Hebu subiri, subiri kwanza.
ujitambulishe sasa.
Sawa, jitakuta.
Tulia, utambulisho ndio anakuja. Huwezi kuwa na utambulisho bila feedback, lazima uwe na
Hai.
Sawa, endelea, endelea.
feedback ndio unatengeneza hiyo utambulisho.
Sawa, endelea, endelea kaka.
Kwa hiyo tukatoka hapo tukapita Kisumu. Huyo ndugu yangu mimi anaitwa John Okello, ndio ukoo wa kwetu, John Okello. Kwa hiyo akatembea afika Kisumu, akaona mbuta pale hawapatikani vizuri, kaenda mpaka Nairobi.
Baba, unaitwa nani jina lako?
Unaitwa
Ndio nikuja sasa. Kwa alipofika pale Nairobi, akatoka tena Nairobi kupita Mombasa, Mombasa kaenda Zanzibar, kakutana pale na Karume, ndio nikupa.
Sasa wewe utambulisho ni maelezo.
Baada ya kufika ni Karume, John Okello akaanzisha fugufugu la mapinduzi ya Zanzibar.
Kaka, samani kidogo. Tunaomba ungerudi ukaka kidogo.
Ukoo wetu ndio huo sasa.
Ndio, sawa, tumeshakuelewa.
Kwa hiyo mimi ni kisasi cha tisa cha John Okello.
Sasa wewe jitambulishe.
Tunaomba jitambulishe sasa kwanza, maana hatukuelewi.
Ndio nikuja sasa, taelezaje ndugu yangu mjue? Si lazima umjue ndugu yangu
Hebu endelea, endelea basi.
Haya.
Sawa.
ndio ujue mimi alitokea wapi. Kwa hiyo John Okello alipofika pale Zanzibar, ndio sasa tukasaliwa sisi kasa baba yangu.
Tunataka jina lako, unaitwa nani wewe?
Sasa alipo John Okello akamzaa Winjo Chele, Winjo Chele ndio akamzaa
Kaka, tunaomba ngoja tumuite, tuite mtu mwingine.
Sasa baba, tunataka jitambulishe wewe.
Chamtiwado.
Jina lako kwanza.
Kama mimi hapa sasa, mimi ninaitwa Evodia Julius Saidi.
Bana, mnataka mila na desturi au hamtaki?
Gonga Lai. Gonga Lai.
Sawa, haina shida.
Naam.
Gonga Lai anawakilisha timu nani? Kabila la Mtwara.
Sio Mtwara, Makonde.
Makonde.
Konde boy.
Mumeninyima fursa.
Baadaye utaendelea. Karibu, endelea. Tunaomba utambulisho na kisha tunaomba utueleze mila na desturi za watu wa Mtwara au wa Makonde.
Tunaomba jitambulishe.
Jamani, sasa si ndio tunaomba ujitambulishe jina lako wewe.
Nimefanya Simba na Yanga tena. Mtu aliyekuwa yuko sahihi alikuwa mimi. Unaona mtu analeta shida yake.
Jina lako wewe na la familia yako, ukoo wako wewe.
Yaani sisi.
Unatoka ukoo wa nani? Umezaliwa na baba nani?
Sisi maarufu.
Mama yako ni nani?
Mimi ukoo wetu naitwa Konde boy. Ila sasa yani kwamba Morrison siku hii yani. Pana yule nani yule wanamuita Mukoko, yani Mukoko yule.
Baba, hatutaki maelezo, tunataka jina lako jitambulishe. Mimi naitwa fulani bi fulani bi fulani.
Natoka mkoa fulani, kabila langu ni fulani, mila zetu ni hizi na hizi na hizi.
Fulani.
Basi.
Sawa, mimi fulani, mimi fulani natoka mkoa fulani. Mila zetu ni hizi na hizi na hizi.
Baba, kakae. Kakae ndio maisha ya kwako.
Asante kaka.
Asante kwa
Tunamuomba Sharobalo wa Kiaya.
Ahey, yaho.
Karibu.
Awako ba, tukoge. Tukoge, tukoge, tukoge.
Karibu sana kakaangu. Tunaomba ujitambulishe jina lako na pia tunataka tujue mila zako na desturi.
Okay.
Umetoka wapi, wewe ni nani kwa sasa?
Mimi ni Mwaya na natoka Uwayani, Bukoba mjini.
Kiandaro, yani Itotu Mayonwe. Umenielewa? Babu yangu mimi anaitwa Tabwendi. Alafu baba yangu anaitwa Tajera. Tabwendi ni mwanajeshi mstaafu na Tabwendi ni mwanajeshi mstaafu.
Wewe baba, hapo hapo. Wewe unaitwa nani?
Kaka, tunaomba una jina lako.
Sasa nyinyi mnakosea.
Sawa, jina lake.
Nyinyi mnakosea, ngoja niwaambie. Kwa sababu mtu eti ndugu zangu, kama mtu anataka
Bwana wewe uje utaratibu ni wa kwako.
Tunakosea wapi?
Si Wajaluo bwana, hii rangi yao ipo ipo rangi yao.
Ngoja mimi nikuonyeshe sasa. Mimi kwa mfano, mimi ninaitwa Evodia Julius Saizi.
wewe ni tumekujua wewe ni mratibu bana, hayatuhusu.
Kabila gani wewe?
Mimi
Rudi ukae hapa.
Kabila gani?
Wewe mwenyewe
Wewe kabila gani?
Tunaomba basi
Huyu
Sasa hapo
jamani.
aeleweke.
Kelele jamani.
Hili kabila gani hili?
wewe hujajua nani?
Hakuna Tanzania kabila
Endelea, endelea.
hapo nimeishia.
Nenda huko.
Tunaomba uanze jina lako.
Sasa huyu babu yangu huyu Kiandaro ambao ni baba yangu huyu baba mkubwa ana duka Bukoba pale.
Yes. Na alimuoa nani?
Babu yangu alimuoa Mangerina.
Subiri.
Ndio Mangerina.
Subiri. Wewe baba. Wewe baba.
Very nice.
Ana mtoto anaitwa Karokora
Subiri. Kaka.
Yes.
na Nyankato na Nyangoma, yani mapacha.
Kaka, kaka, subiri.
Yes.
Ndio mampele wao.
Kaka, unaelewa Kiswahili lakini?
Tungewataka hao wangekuja wenyewe kujitambulisha.
Sasa mama, mimi mama, hebu
Nyinyi mnahitaji watu wa aina gani?
Tunataka ujitambulishe jina, unaitwa nani?
tusikilizane. Tusikilizane.
Sawa.
Unajua mama, kabla sijataja jina langu lazima niseme ukoo wangu ukoje.
Yeah, very correct.
Umenielewa lakini hapo?
Mimi na wewe inaonekana ni wasomi.
Tuko vizuri? Mwenu hapo alipomuoa Mangeri na kadhaa mtoto Karokora Nyangoma. Baada ya hapo sasa baba mkubwa wangu alifungua duka.
Hapo ulipofikia hapa hata mimi niliolewa, ex niliolewa.
Nalipoteza frequency. Babu yangu akafungua duka akamwajiri mtu mmoja anaitwa Mzee.
Go ahead, go ahead.
Ikupe tajiri.
Hapo ni upande sasa ni wa baba,
Kwa matajiri?
Hapo ni kwa baba.
kwa baba.
Tililika kwa mama.
Kwa mama sasa. Mama yangu ni mama yangu ni Muuganda.
Kaka, umesikia kaka? Kaka, hebu nisikilize kwanza.
Baba yangu alimuoa ndio
Hebu naomba ukae kidogo, nitakuita baadaye,
Tunaomba ukae.
nakuja kwenye jina hapo.
nitakuita baadaye, nitakuita baadaye.
Tunaomba ukae.
Naomba ukae.
Tumeshindwa kujitambulisha.
Mimi Sharobaro wa Chiaya.
Kuna hebu nisome jina.
Sawa. Sharobaro wa Chiaya.
Sawa.
Sharobaro wa Chiaya.
Hapo ndo
Babu yangu anaitwa Kanya Itotu.
Kwanza hiyo the meaning. Tililika kwenye meaning. Meaning ya hiyo salobalo.
Sharobaro wa Chiaya.
Ukae.
Kaka, tunaomba ukae, tutakuita.
Muda umeisha wa kwako.
Jina langu sasa Sharobaro wa Chiaya hapa.
Dakika zako zimeisha, tunaomba ukae, tunamuita mtu mwingine.
Muda wako umeisha. Ukae.
Achonka tifea.
Kuna huyu anaitwa jina gani hili?
Kweli. Tifea.
Huyu anaitwa Brother K.
Brother K
Ngonyani.
Huyo mbona alishasafiri huyo? Naongelea mimi. Hata kusoma mjui. Brother K anaitwa Mobimba huyu. Usi kijana wetu nani?
Anawakilisha kabila la Kigoma.
Majina mengine ya ajabu ajabu.
Huyu anawakilisha kabila la Kigoma, anaitwa Brother K. Yupo.
Kwa mimi ni kakai.
Kigoma kuna makabila mangapi na wewe naye? Yaani huyu mwakili wewe huyu Osama ametoka wapi?
Anawakilisha Kiha.
Mratibu huyu mratibu gani wewe?
Wewe mratibu gani hata Kigoma kuna makabila, ngoja, Kigoma kuna makabila mengi.
Unawakilisha kabila la Waha. Sawa, Waha.
Kuna Wabwari wapo Kigoma na bana.
Sawa.
Kuna hawa nani wanani waha wapo. Kuna wa Makonde sio Kigoma na wewe.
Wamakonde.
Umeona hapo binamu?
Umeona? Alafu kuna wa nani hawa nani hawa wapo kule. Nini sawa, wewe unasema nini?
Baba, baba, tunaomba jitambulishe jina lako.
Baba, tunaomba ujitambulishe. Kaka, sawa, tunaomba.
Lazima mtu kama ni kuwakilisha makabila, hata Bukoba kuna Wabunasi sijui Wachaga.
Sawa, tunaomba umpishe huyo. Kaka, tunaomba ujitambulishe jina lako.
Kuna Wagoma Kigoma.
Sawa. Tunaomba ujitambulishe jina lako.
Jewe nditwa sawa.
Subiri kwanza. Jitambulishe jina lako, tujue unatoka ukoo gani na pia tujue mila na desturi la kabila la Waha.
Sawa, maoni ya mila zetu inatakiwa ziweje?
Yes, karibu.
Sawa. Jewe nditwa nani? Mimi naitwa Bura Tarehe. Kwanza nianze na utambulisho.
Sawa. Karibu.
Sisi kwetu tumezaliwa 19.
Jina lako kwanza.
Very good, very good.
Jena.
Tunataka tujue jina lako kwanza.
Hao
Jena.
Umetoka familia ya nani?
19 majina yao. Yes, tiririka.
Sawa, haya sawa.
Wewe sinyamaze na wewe naye huyu Mjaluo.
Ana haki ya kuongea,
Huyu anaonekana anaweza kujitambulisha.
Sawa. Mimi kidogo. Mimi kwanza kwa heshima na tahadhima nimesimama hapa kuwakilisha Waha kutoka pale mkoani wa Kigoma, na wameniagiza nilete salamu hizi nikiwa katika wewe
Yes, yes.
Kaka, kaka.
unahusika.
Endelea, endelea. Go ahead, go ahead.
Sasa si nataka nianze sasa, ndio nilikuwa nakuja. Na nilipokuwa nakuja, huyu Sekamponge na Siswa ndio walionisindikiza pamoja na Mbuye kule,
Shukrani.
Baba.
wakanisindikiza mpaka stendi ya basi.
Hayatuhusu.
Very good, very good.
Umeona?
Kaka, samahani kidogo.
Hayatuhusu hayo.
Tunahitaji jina lako, familia yako, yani mzazi wako anaitwa nani?
Aha. Sawa.
Baba yako
Ndio nilikuwa nakuja.
Umetoka kwenye kabila lipi?
anaitwa nani?
Ndio nilikuwa nakuja sasa. Ndio nilikuwa nakuja hapo sasa.
Unakuja wapi?
Ndio nilikuwa nakuja mwenye jina sasa hapo. Unaona bana? Basi kwanza kabla sijaanza safari walinionya, ukifika kule kwenye kikao uzungumza maneno na kwanza wajaanza kabla wajaanza kuniambia maneno hayo.
Walinipigia simu. Eh, bwana Brother K, uko wapi? Nikasema Kwanza ngoja kwanza.
Unaenda.
Kwanza kabla hawajanipigia simu. Nilikuwa niko kwenye kahawa.
Baba subiri kwanza.
Unaona, ngoja ni wewe, ngoja nieleze.
Mama, tuache tuongee bana.
Subiri. Jina lako.
Ndio nakuja mama. Ndio niko nakuja mama.
Alafu mimi naona mngetuacha tukaongea.
Unaona? Unaona bwana?
Haya.
Wakati nimekaa kwenye kahawa pale. Kwanza kabla sijakaa kwenye kahawa. Nilikuwa natokea wapi? Mjini. Umeona bwana? Nimekuja kwanza kabla sijatoka mjini. Nilikuwa kwenye kikao cha semina bodi ya uwekezaji na tafiti za mikoa, ardhi na tamaduni. Kwanza kabla sijakaa kwenye kabla sijakaa.
Ah, wewe
Ngoja sasa.
Tunataka kujitambulisha sisi.
Na kabla hujaenda hapo ulikuwa
Sasa
Nimetoka na basikeli.
Safi kabisa.
Kwanza kabla sijapanda basikeli. Unafahamu mpaka Sangezi.
Subiri hizo ndio mila za kwenu hizo.
Nikapokea simu ya ndio nakuja sasa mama kwenye jina utambulisho.
kaka, samahani, naomba urudi ukae hapo. Naomba urudi ukae hapo. Kwa sababu mimi naona kama vile
Mwache amalize bwana. Ah, mwache amalize. Hajamaliza huyu bado.
Eti bana.
Lakini bado hajajulikana
Hajajulikana wapi.
Ehe.
tunachoomba ujitambulishe.
Kuna mke wangu mmoja anaitwa Habijawa. Habijawa ni mwanamke shupavu.
Na bila huyo wewe usingekuwepo.
Hata hapa amenipigia simu. Na kabila la Waha sasa tabia yetu. Ukijifanya unanizuia zuia kuongea mama. Nina radi hizo nne. Mama utaondoka hapa. Ah, ngoja kwanza mratibu.
Simama wewe. Simama wewe.
Kaka, tunaomba ukae.
Radi au kuondoka, bora nini?
Sasa sikiliza kaka, usitishie sisi.
Uondoke.
Tunachotaka kwamba ujitambulishe jina.
Usitutishie.
Mama tafadhali, unaijua lahadi wewe, unaijua lahadi wewe.
Ilali wewe unaijua.
Wewe unajua.
Mwache unge, mwache unge wewe lahadi wewe. Unaijua lahadi wewe.
Nguo yenyewe aliyovaa ni radi tosha, aenda akakae.
Jamani, jamani, mwacheni amalizie.
Lakini tuelewe kwamba tuelewe kitu kimoja.
Eti sisi utamaduni wetu ni tofauti na Wahaya.
Subiri.
Wahaya
Yaani ukiangalia hilo mbona liliongea hilo hata kwamba ukiangalia stakabadhi ghalani.
Wananchi hoye!
oye.
Wananchi hoye!
Oye kabisa na tupo kwa kudumisha mila.
Wenyewe watu wanahitaji kunani? Jamani.
Kudumisha mila zao.
Yaani kimoja.
Nyinyi hamjaelewa. Sisi tuna haki.
Mimi nimeshindwa. Yaani alafu na huyu mimi nazungumzia wewe, mimi nazungumzia stakabadhi ghalani.
Kuna haki sasa wewe
Kwa sababu sisi
Nyama.
tumepata bahati ya stakabadhi ghalani hapa.
Unasema nini? Wewe ni mratibu gani wewe? Mratibu gani huyo? Mratibu mratibu.
Vitu gani? Yaani ni kabila ambayo tumepata stakabadhi ghalani.
Hakuna mtu ambaye anajua kama kabila ya Wahaya. Wahaya wanaelewa.
Unaona bana?
Wahaya wanajua.
Wananchi oye!
Unaona?
Sasa ndio hiyo, endelea sasa. Mimi ndio nakusikiliza mratibu, wewe kaa pale utulie.
Sawa.
Tuendeshe kikao.
Mimi mwenyekiti.
Huyu mwenyekiti.
Niambie
Ah, Muhaya hawezi kuwa mrabu na mwenyekiti.
unasemaje?
Anatusumbua.
Atiki.
Muhaya anatusumbua huyo bwana.
Kivipi kivipi?
Hilo kweli.
Bwana njoo chukua mwenyekiti bwana.
Mwai na njeru.
Ah, anatusumbua bwana, toka
Ah,
Weka hapa.
bwana. Ah.
mimi hapa sitoki. Wewe utaniambia nini?
Tawala dunia, tawala dunia.
Kaa kule bado nina kikao.
Kamuulize Obama.
Kwa Obama.
Obama ameendesha Marekani. Mjaluo yule.
Mwaya mtu wa kwanza kufanya vita ilikuwa ni Mwaya. Mwaya ni kila kitu.
Ndege, watu tumepanda aeroplane itakuwa ndege.
Naona ameanza.
Aeroplane.
Wamepanda hapo ndege kama ndege.
Huyu anaongea nini?
Jamani, kakaeni basi tufanye kitu endelee kikao.
Kama ndege wamepanda sasa hivi awamu ya tano kipindi cha nyuma mpande wapi ndege hapo?
Basi unakuwa mratibu, wewe unakuwa
Mimi mwenyekiti.
Nimesahau nilikaa wapi bana.
Au wewe.
Wananchi oye!
Utamaduni oye!
Oye.
Oye.
Sasa we baba ni kabila gani?
Sasa unaulizwa swali unatoa macho tu,
Hauna kabila.
Kabila baba yake huyu mwanaume.
hajulikani.
Wewe ni Msukuma. Hebu taja vyakula viwili vya Kisukuma hapo. Hebu na kingine. Chakula cha mswalo. Umesikia makabila. Sisi ndio tunaendesha vizuri eh.
Sasa.
Sisi tunaendesha vizuri. Sio kama wewe uliosoka wewe. Umeona bana?
Kwanza.
Halafu sisi kwa mfano Waha. Waha ni watu ambao tunajielewa.
Kaeni basi wenyewe tuone kama mtatoboa.
Yaani mnajifanya maratibu kama maratibu mimi.
Wewe una uratibu gani wewe? Wote mmekaa na makamu yote.
Kikao kikishindikana, haya endelezeni sasa.
Unasikia bana? Katika kabila ambalo ni kwa kistaarabu kuna Waha na Wajaruo. Waha na Wajaruo ndio ni wastaarabu sana.
Ni wasitaalamu. Yaani hawa kwanza kama tungetaka
Ndio maana nilikuwa nakuangalia utabadilika.
kama kuwang'oa meno.
Umeona bana?
Kwanza watu wenyewe hawana afya. Yaani mtu anakula ndizi, anaamkia ndizi, anaongezea wadudu, alafu apate condition.
Wewe alafu mbaya zaidi, alafu mbaya zaidi kila matatizo yanatokea ni kwao.
Nyie mnakulaga nini? Kile kichuri ni chakula kile. Ni chakula kile kichuri. Alafu na wewe unapoongea wewe, unajua Bukoba Bikira Maria alitokea wapi? Mama yake na Yesu. Kuna hii hicha, Bukoba kuna hicha, Kigoma kuna hicha. Kuna hicha Kigoma. Bukoba kuna hicha, watu wananchi. Idi Amin tu mwenyewe alitamani.
Tunawajua nyinyi Wahaya ni wasee wa kujisifu.
Lugamu wewe unaongea nini wewe? Wewe una nini? Wewe nyie wa nini kwa wewe ni wafupi. Hamnaga condition yoyote.
Wahaya mko vizuri.
Sasa sisi ndio Wahaya.
Wahaya mko vizuri.
Tuliosoma.
Ah, mmesoma kwa kweli.
Idi Amin mwenyewe amepaelewa akitaka kupapiga na mbuni.
Wahaya mmesoma.
Alafu tuna ziwa Victoria.
Uko vizuri.
Tuna mabwawa mengi.
Mabwawa.
Sasa hatuwezi fikiria kama mto Naili.
Nyanja chungu.
Una na ndongo na ndizi.
Sasa.
Sasa je, cheza na Bukoba nini wewe?
Bukoba hiyo.
Kuna wanawake wanaitwa wana mfundo zero, nini maana hiyo? Hiyo ndio Bukoba.
Sawa.
Sasa je,
Watu wa Bukoba bana. Amevaa gauni ya mkeu. Alafu anajifanya tena kahera, gauni yenyewe imepasuka mwenye kwa pani. Yaani hawa jamaa bana. Ule mkuu anasemaga ukupwe wananidharau. Sasa kama mkuu kila matatizo ni kwenu. Temoko la ardhi ambalo haijawahi kutokea Tanzania yani. Nzima hapa haijawahi imetokea kwao. Unaona bana? Mnyauko wa ndizi kwao. Wanaume ikifika masika kwenye magoti wamechanika chanika wameisha kwenye suruali kwa sababu ya kurukia rukia senene. Haya hapo hapo yaani wana matatizo. Yaani wana matatizo sijawahi kuona. Haya wana wai. Haya ugonjwa huo kupendana pendana ulianzia wapi? Wewe ulitokea siku wapi? Sio kule. Bukoba bana. Eti Bikira Maria kazaliwa Bukoba. Hivi nyinyi mnafahamu Bikira Maria mnamfahamu nyinyi? Wache. Kuna kingine kale kama Makonde kale. Lakini maneno mengi. Yaani wale ndio kabisa. Na yule mwingine Mjaluo hapa anamsifia sifia kwamba Majaluo na heshima na yeye najikubali eti kumbe hakuna chochote. Wewe jitu gani nafikiri maonyesho. Mtu yule kweli refu namna hii. Nafikiri jitu yaani ndio kukamata haya. Serikali mimi ni shauri serikali. Siku zikosa kahera. Umeona bana? Tunakamata ya vile hata matano. Tunapeleka uwanjani, uwanja wa taifa pale Dar es Salaam. Tunayajengea kanyagu hivi. Kuyaona kiingilio ni hela. Majitu ya zamani. Wewe kitu gani kwa refu namna hii? Kiingilio 2000 unakwenda unaliangalia unatoka. Unafikiri we kabila gani Mjaluo? Yaani Mjaluo ni mara yaani wana lugha ya sisi. Kwa kweli. Yaani kabila ni Waha. Kabila ni Waha. Kwa hiyo ukimwangalia kwanza Mungu ukimwangalia kwa ustaarabu. Hebu muangalie Mungu. Kwanza nilivyo sasa kitu si. Je, sema kweli huyu ni mtu wa heshima. Hata ukaribisha bungeni pale kutoa maoni yako. Unaingia sema kweli huyu kaingia. Basi kwanza sisi mambo ya bunduki tumeshaachana nao tokea zamani. Eti ukaenda na ulinzi sio maulinzi, eti bodyguard. Ya, tena tamaduni hapa. Ninapumua namna hii. Ukinigusa tu umekwenda. Cheza nini? Wao sisi.
Futuhi. Ndiyo, ni futuhi.